Ahran wa Saharan, karibu moja kwa moja sasa katika dimba la Majaliwa, ligi kuu ya soka Tanzania bara zilikutana kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya soka katika kombe la shirikisho la Azam, na timu hizi zikatoka. Timu hizi mbili zinaingia zikiwa na rekodi tofauti, Namungo akiwa nafasi ya 11, hawajapata ushindi. Manahodha wa timu zote mbili Joseph Mahundi kwa upande wa Ihefu na Jacob Raymond Masawe. Hiki ndicho kikosi kikiongozwa na Jonathan Naimana kwa upande wa Namungo. Ihefu Bakari Fikirini, hali kadhalika yuko Kenneth Kunambi, kijana mwenye umri usiozidi miaka 27, anachezesha mchezo wake wa tatu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Wenyeji Namungo 0 Ihefu 0, ndio kwanza kabumbu inaanza. Haya, Jacob Masawe anaiweka huku, inachezwa kule goalkeeper Bakari Fikirini, nafasi kwa timu, penalty. Namungo wanapata penalty. Ni mpira ambao mlinda mlango Fikirini alitoka kwa hasara, lakini licha ya kuwa mlinzi wa timu ya Ihefu kubaki kwenye mwamba wa mwisho, alishindwa kuwa mtulivu na kuweza kuondosha mpira ule, hatimaye akaucheza kwa mkono. Kwa majonzi na uchungu, kadi nyekundu Liston Hiali amempa umeme ule katika lango lake. Weka pale, anacheza goalkeeper Fikirini Bakari anaibuka kuwa shujaa katika dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa. Mlinda mlango ambaye amepanda na timu hii ya Ihefu tangu ikiwa daraja la chini kabisa, na naiweka tena katika mipango ya Hamis Arifa, anaipenyeza vizuri, inafika tena Lusajo, lakini bado nafasi nyingine kwa Namungo. Lusajo inachezwa, inaondoshwa huku na Pius Buswita, linaendelea kusalimika. Wanasema mpiganaji shupavu ni yule anayekufia vitani, kusakata kabumbu akiwa na kituo kile cha Rolling Stone. Masawe, mwamuzi anasema ni foul, alitoka langoni Fikirini Bakari. Hiali amepuliza kipyenga kwamba amechezewa madhambi. Inawekwa tena Frank Domayo, Domayo naitengeneza vizuri, Hamad Majimengi, inachezwa tena na goalkeeper Fikirini Bakari. Bado Erasto anapanga safu na kwenda moja kwa moja, goalkeeper anajaribu kuicheza, Fikirini anakosa usaidizi, inawekwa na Pius Buswita, ameunawa tena mpira ule. Mubaraka amelazimika kurudi nyuma huku, lakini kadi ya njano anaonyeshwa mlinda mlango wa timu ya Ihefu Fikirini, ambaye kama dakika 90 hizi zitakamilika akacheza vita lo ya kule Bujumbura Burundi. Jacobo Masawe, Masawe anachezwa huku, bado Pius Buswita anaitengeneza tena kwenda nje na kwenye goal kick. Amekuwa kwenye kiwango bora kabisa hii leo, licha ya kuwa nafasi kadhaa kupitia kwa Jacobo Raymond Masawe. Inawekwa tena, jaribu kucheza Kibairo, anaiweka tena Masawe, nafasi Mgagana upo uhali wali mkavu baada ya kosa kosa kadhaa, Namungo wanatangulia, kabumbu inajaa ndani ya nyavu. Namungo 1 Ihefu 0. Ni shughuli pevu ambayo dalili zilionyesha tangu mwanzo kwamba kama Namungo atapata ushindi leo, basi ndio utakuwa ushindi wao wa kwanza katika uwanja wake wa nyumbani. Na wanaonekana kuwa na dhamira hii leo. Hassan Kibairo alitaka kupima uimara wa mlinda mlango Fikirini kuanzia mwanzo hadi mwisho, anaimba yeye nahodha wa timu ya Namungo. Dakika 45 zinakamilika, kipenga cha Liston Hiari akiwa na dhamira na matumaini ya kuhakikisha kwamba shughuli Inakwenda kama ilivyopangwa. Dakika 45 za kipindi cha pili. Frank Domayo kwenda nafasi nyingine, inachezwa, Lusajo anacheza, anajichanganya kwenye mwelekeo mzuri, ndiye ametumia nguvu zaidi Jacobo Masawe. Kadi ya njano Listoni Hiali, kama ambavyo nimekufahamisha, Geoffrey Lusajo nawekwa kule na Domayo, anacheza tena, anacheza bado, anaweka ndani ya Hamad Majimengi. Bao la pili ilikuwa ni kana kwamba mpira ule hauna madhara katika lango la timu ya Ihefu, lakini hesabu hazikutosha katika harakati za kuufikia mpira ule unakwenda kwenye nyavu. Mabao ni mawili kwa Namungo. Hamisi Arifa, Emmanuel Asante, Lusajo anatoa mwelekeo, pigwa moja kwa moja na kwenda ngoma ile nje kwa goal kick. Tigere, Neva Tigere anaiweka huko, inatolewa ngoma ile nje. Mkombozi Hamisi Arifa. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hii ndio ile hali halisi ilivyo, dakika 90 Namungo 2 Ihefu 0. Asante na kwaherini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.